Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على Muhammad وآل Muhammad كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم. أولئك جيل صالح قال فيهم صلى الله عليه وسلم: إن الله اختارني واختار أصحابي فجعلهم أنصاري وجعلهم أصهاري، وإنه سيأتي قوم ينتقصونهم أي يسبونهم، ألا فلا تصلوا معهم، ألا فلا تصلوا عليهم، ألا فلا تناكحوهم، ألا فلا تنكحوا إليهم، عليهم حلت لعنة الله. قال صلى الله عليه وسلم: من سب أصحابي فعليه لعنة الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu katika iman, mwezi wa Ramadhani unaondoka na kumi la mwanzo. Kesho insha Allah tutalianza kumi la pili. Tumwombe Mwenyezi Mungu yale tuliyoyafanya katika kumi la mwanzo yaingie katika mizani ya mema yetu. Mwenyezi Mungu yale tuliyoyafanya kwa kusahau, kwa kutokujua na kwa sababu ya jeuri yetu, Allah atusamehe madhambi hayo. Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo na madhara katika maisha yetu. Tunakwenda katika Surat Hud aya ya 20. Allah anasema: ulaika lam yakunu mu'jizina fil ard wama kana lahum min duni llahi min awliya yudha'afu lahumul adhabu ma kanu yastati'una as-sam'a wama kanu yubsirun. Ulaika, hawa ni wale ambao hao makafiri, lam yakunu mu'jizina fil ard, hawawezi kumshinda Allah duniani. Wama kana lahum min duni llahi min awliya, na hawatompata kinyume cha Mwenyezi Mungu wa kuwatetea na kuwapenda. Yudhaafu lahumul adhab, wataongezewa adhabu siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Ma kanu yastati'una as-sam'a, hawakuyatumia masikio yao vizuri kusikiliza yanayotakiwa kusikilizwa. Wama kanu yubsirun, na hawakuyatumia macho yao kuyaangalia yale ambayo ni haki kuangaliwa. Ulaika, hawa ni wale ambao alladhina khasiru anfusahum, hawa ni wale ambao wamezitia hasara nafsi zao.
Wadalla anhum ma kanu yaftarun, na yatawapotea yale ambayo waliokuwa wakiyazua na kuyafanya. Siku ya Kiyama hutoyaona tena. La jarama, bila shaka, annahum, hawa ambao waliofanya maovu na wakamzulia Mwenyezi Mungu, la jaraman, hapana wasiwasi, annahum fil akhirati, kwamba hawa siku ya akhera, humul akhsaruna, ndiyo watakaokuwa wenye hasara. Allah baada ya kuwataja watu wabaya anawataja watu wema. Innal ladhina amanu, hakika ya wale waliomwamini Allah imani ya kweli, na wakamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam imani ya kweli, na wakaiamini Qur'ani kwamba ni kitabu cha Allah na ni maneno ya kweli, na wakawaamini mitume wote, waamilu salihati, kisha wakafanya matendo mema. Hapa limekuja waamilu salihati, maana yake huwezi ukasema bana, mimi inatosha tu kwamba nina imani alafu usifanye matendo mema. Hapana, una imani lakini na matendo mema unayafanya. Allah akasema wa akhbatu ila rabbihim, na wakarejea kwa Mola wao, wakafanya unyenyekevu kwa Mola wao. Akhbatu bimaana rajau wa anabu, wakarejea kwa Mola wao kwa matendo mema. Ulaika ashabul jannati, hao ndio watakaoingia peponi. Hum fiha, hao waliofanya matendo mema na wakamwamini Allah na wakarejea kwa Mwenyezi Mungu wakiwa na matendo mema, hum fiha, watakuwa katika hiyo pepo, wataishi katika hiyo pepo, khaliduna, wataishi milele, wataishi milele, hakuna kutoka. Allah atujalie katika hao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anatoa mfano, mathalul fariqain, mfano wa makundi mawili. Sikiliza mfano anaotoa Allah. Mathalul fariqain, mfano wa makundi mawili. Kal a'ma, ni kama vile mlemavu wa macho, wal asammi, na yule ambaye ni mlemavu wa masikio, kiziwi, wal basiri, na yule ambaye anayeona, wasamii, na anayesikia. Hal yastawiyani mathala, hivi hawa watu wawili unaweza ukawatolea mifano? Afala tadhakkaruna, nyinyi wanadamu hamna mazingatio katika haya? Hivi anayeona anaweza kuwa sawasawa na asiyeona? Haiwezekani. Anayesikia anaweza kuwa sawasawa na asiyesikia? Haiwezekani. Yule ambaye ni kiziwi, ni kiziwi kabisa, hawezi kuwa sawasawa na ambaye anayesikia. Kwa hiyo hii ni mifano ambayo haiwezi ikawa sawasawa. Allah anasema hivi, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi. Mwenyezi Mungu anakuja katika historia ya Mtume Nuhu alayhi salam. Ndugu zangu, Mtume Nuhu alayhi salam, kwa faida wanadarasa na kwa wale watakaofuatilia kipindi kupitia Mahasin TV, Mtume Nuhu alayhi salam ametajwa katika Qur'an mara 30, mara 43. Mtume Nuhu alayhi salam ametajwa katika sura 114 katika Qur'ani yote ametajwa mara 43 katika sura 28, kwa sababu ana visa vingi sana Mtume Nuhu alayhi salam. Mtume Nuhu alayhi salam ameishi umri wa miaka 1000. Mtume Musa alayhi salam ameishi umri wa miaka 122, 121, na Mtume Harun 122. Haya ni maelezo wanaeleza baadhi ya wanachuoni, wallahu a'lam. Sasa Allah anatueleza walaqad arsalna nuhan. Mtume analiwazo hapa kwamba haya yanayofanyiwa asije akaona kwamba ni yeye, hapana, hata wenzake. Walaqad arsalna nuhan, hakika nilimpeleka Nuh ila qaumihi, kwa watu wake. Nuhu alipelekwa kwa watu wake na alikuwa yupo Iraq, alikuwa yupo Iraq. Ila qaumihi, alifanya nini? Inni lakum nadhirun mubin, jamani ye, mimi kwenu ni mwonyaji tena mubin, ninayekubainishieni anayoyataka Allah na asiyoyataka. Tena ninayokuonyeni ni nini? An la ta'budu illa Allah, Na kuombeni watu wangu, Nuhu anawaambia, na kuombeni watu wangu msimwabudu yoyote isipokuwa Allah. Kwa nini? Mkimwabudu asiyekuwa Allah, inni akhafu alaikum adhaba yaumin alim, hakika mimi nakuhofieni mtapata adhabu siku ya Kiyama, adhabu kali. Anawaambia hivyo Mtume Nuhu alayhi salam. Unajua walimjibu nini? Qur'ani inasema faqala almalau, akajibiwa na wenye mji wao, mabwana wa pale, wananchi wa pale, wazawa wa pale, wazee wenye mji wao. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihim, akajibiwa na watu waliokufuru katika watu wake. Ma naraka illa basharan mithlana, wewe Nuhu, si tunakuona binadamu kama sisi tu, tunakuona binadamu kama sisi tu. Wama naraka, na hatuna chochote tunachokuona wewe Nuhu, ittaba'aka, waliokufuata wewe wakakuamini kwamba wewe ni mtume wa Mungu, illa alladhina, isipokuwa ni wale ambao hum aradhiluna, ni wale watu wa chini sana kwetu, maskini, watu maskini maskini ndio wamekuamini wewe, tena badi ya rai, hawana akili. Shekhe, ukiambiwa namna hiyo lazima umaindi. Bwana, wewe ule msikitini kwako wale msikitini kwako wote wajinga wajinga tu, mimi utaniambia nini? Kwa shekhe lazima ukasirike. Walaqad arsalna nuhan, hakika tulimpeleka mtume Nuh ibn Lameh, mtoto wa Lameh, ila qaumihi, kwa watu wake, akawaambia inni lakum nadhirun mubin, hakika mimi nimetumwa kwenu nyinyi watu wangu kuwa ni mwonyaji. Mtume Nuh alayhi salam, waliomwamini mpaka na kumkubali na kuingia katika jahazi, baadhi yao walikuwa ni 150,000. Sasa inni lakum nadhirun mubin, hakika mimi kwenu ni mwonyaji aliyekuwa bayana na kuonyeni, alla taabudu illa Allah, msimwabudu asiyekuwa Allah, muabuduni Allah. Inni akhafu alaikum, hakika mimi ninakuhofieni nyinyi watu wangu, adhaba yaumin alim, adhabu ambayo siku hiyo itakuwa ni kali. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, akajibiwa na watu waliokufuru katika jamaa zake. Qurtubi akasema qala Abu Ishaq Zajjaj, almalau arruasa hum maliuna bima yaqulun, akajibiwa na wale waliokuwa wanajisikia kwa yale wanayotaka kuyasema. Ma naraka, sisi hatukuoni wewe kama ni mtume, eti unadai utume, illa basharan mithlana, wewe Nuhu ni mtume mfano, wewe ni mwanadamu kama sisi. Wama naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna, na hatuwaoni hao waliokuamini isipokuwa ni wale ambao wa chini sana. Aradhiluna, watu wa chini sana, yani mtu maskini maskini. Illa alladhina hum aradhiluna. Kuna mtu mmoja, mwanamume mmoja, wakati wa Imamu Tirmidhi rahimahullah, alikosana na mkewe, wakavurugana na mkewe. Mkewe akamwambia anta safila safila safila, wewe ni mlala hoi mlala hoi mlala hoi. Mume anaambiwa namna hiyo. Mume akapandisha akaenda kwa Imamu Tirmidhi rahimahullah. Alipofika pale akamwambia, zaujati, mke wangu, qalat li, ameniambia anta safila safila, wewe mlala hoi maskini maskini. Hal hiya taliq, je, nimeshampa talaka? Imamu Tirmidhi akamwambia hapana, tulia, sio talaka hiyo, hasira tu, msivurugane hivyo. Huu ni wakati wa Imamu Tirmidhi rahimahullah. Kwa hiyo inawezekana mwanamke anaweza akamwambia mume, we fala tu, mimi ambia we fala, mimi ambia we fala, utanifanya nini? Na kama ni mwanaume, thubutu wewe, fala mmoja wewe, kazi kula kula ovyo tu hapo, wakati matumizi unakula kula ovyo tu. Sasa unaweza ukakasirika, tuliza mzuka kwanza. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Tulia. Na hapo ndio unaonekana uwezo wako wa akili. Hapo ndio kipimo cha akili kinakuja. Je, utamaindi utamaindi? Tuliza mzuka kwanza. Sasa Sasa Mtume Nuhu anaambiwa ma naraka, sisi hatukuoni wewe Nuhu, illa bashara, isipokuwa wewe ni binadamu, tena mithlana, mfano wetu sisi. Tatu, wa ma naraka, na hatukuoni wewe Nuhu, tabaaka, hao waliokuamini na kukufuata, illa alladhina, isipokuwa ni wale ambao hum aradhiluna, ni maskini sana hapa kwetu, tena baadi ya rai, hawana akili. Wama nara lakum alaina min fadl, tena tunakuone ni nyinyi hamna cha ziada kwetu, bal nadhunnukum kadhibin, tunakuoneni nyinyi ni waongo. Mtume wa Mungu anaambiwa muongo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, akamwambia Nuh, waambie, qala ya qaumi, Nuh akamwambia enyi watu wangu, araaitum, mnasemaje? Araaitum, hivi, araaitum, itakuwaje? In kuntu ala bayinatin min rabbi, ikiwa mimi nipo katika muongozo kutoka kwa Mola wangu, kwamba haya ninayokuambieni siyo yangu, ni muongozo kutoka kwa Mola wangu. Tena wa atani rahmatan min indihi, na yeye ndiye amenipa rehma kutoka kwake. Faummiyat alaikum, lakini nyinyi zimekufichikieni, yani nyinyi hamzijui kama ni rehma za Mungu. Anulzimukumuha, je, ni kulazimisheni kufuata? Wa antum laha karihun, wakati nyinyi hamtaki kufuata huu mwongozo. Qala, Nuh aliwaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, enyi jamaa zangu, araaitum, mnasemaje hivi? In kuntu ala bayinatin min rabbi, ikiwa mimi nipo katika mwongozo kutoka kwa Mola wangu, yani mimi ninachokisema ni sahihi. Tena wa atani rahmatan min indihi, tena Mola wangu amenipa rehma kutoka kwake yeye. Faummiyat alaikum, lakini huo ukweli na mwongozo alionipa mimi Allah, faummiyat alaikum, umefichikana kwenu, yani ummiyat alaikum arrisala walhidaya falam tafhamuha, yani huo mwongozo umefichikana kwenu, hamkujua. Anulzimukumuha, je, ni kulazimisheni? Wa antum laha karihun, tena nyinyi mmeshachukia, ni kulazimisheni kufata mwongozo? Sikulazimisheni. Nuhu anaendelea kuwanasihi, waqala, akasema, wa ya qaumi, enyi watu wangu, la as'alukum alayhi mala, sikuombeni mali kwa sababu ya kukuambieni mumwabudu Mungu, siombeni hela, siombeni hela. In ajriya, hakika mimi malipo yangu ya mimi kukuongozeni mimi, kukuongozeni nyinyi, illa ala Allah, na ni ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama ana bitaridi alladhina amanu, na mimi siwezi kuwafukuza na kuwatenga wale ambao waliomwamini Allah. Innahum mulaqu rabbihim, hakika wao watakutana na Mola wao. Walakinni arakum qauman tajhalun, lakini ninakuoneni nyinyi jamaa zangu ni watu ambao mnayafanya mambo ya kipuuzi. Hapa ndipo pale ambapo mtu anatoka anasema, sasa wewe ni shekhe, mitume walifanya kazi ya wakuomba hela, sasa shekhe unataka vipi mshahara? Kwani umesikia shekhe mtume? Shekhe mtume sio mtume, sawa? Mitume Mwenyezi Mungu walikuwa wanakula katika hali ambayo mimi na wewe hatuijui. Lakini je, huyu asiyekuwa mtume tunamfanyaje tunapompa jukumu? Kwa mfano, mmempa jukumu lenu imamu hapa awasalishe kila wakati, awepo pale. Mmempa kazi naibu wake, mmempa kazi muadhin, ikifika muda wa adhana aadhini. Mmempa kazi mfanyakazi, je, abakie pale pale? Abakie pale pale. Tunamfanya nini? Lazima tujue maisha yake, anakula vipi, analala vipi, anaishi vipi, anaugua namna gani. Lakini sasa hapa ndio wanasema mtu anaweza akatoka, wa ya qaumi, enyi watu wangu, la as'alukum alaihi, sikuombeni kwa sababu ya hiyo kazi nayo kulinganieni muabudu Allah, mala, sikuombeni hela. Sawa, sikuombeni hela. In ajriya illa ala alladhi ala Allah, isipokuwa malipo yangu ni kutoka kwa Allah. Wama ana, na mimi Nuh, Wama ana bitaridi alladhina amanu, na mimi Nuhu sina nafasi ya kuwafukuza wale ambao wameniamini kwamba mimi ni mtume wa Allah. Innahum, hakika hao walioniamini kuwa mimi ni mtume wa Allah, mulaqu rabbihim, watakutana na Mola wao. Walakini, lakini mimi Nuhu nayekulinganieni, arakum, ninavyokuoneni, qauman tajhalun, ni watu ambao mnafanya mambo maovu. Nuhu anaendelea kuwanasihi akamwambia, wa ya qaumi, enyi watu wangu, man yansuruni min Allah, ni nani atakaye ninusuru na adhabu ya Mungu, in taraktuhum, ikiwa nitawafukuza hawa waumini. Nyesi mnataka niwafukuze? Maanake wanasema hatuwezi kukaa na maskini sisi. Sisi tukae pamoja na maskini au watu wa chini wa chini, watu wa kuja kuja, alafu sisi ni wazawa hapa, haiwezekani. Sawa? Kwa hiyo uzawa haukuanza leo. Unajua kuna wakati mwingine uzawa unaweza ukakupelekea kwenye nini? Kwenye madhambi. Unaweza ukafika pahala sema yani mimi mtu wa mjini Dar es Salaam unanichanganya na mtu ambaye alitoka Rufiji. Mimi tuheshimiane bana. Eh? Yaani huyu bana katoka Kondoa. Katoka Kondoa alafu unanichanganya na mimi mtu wa Dar es Salaam ama mtu wa Zanzibar. Tuheshimiane bana. Huyu mtu wa chini amekuja, mtu wa bara huko. Hapana. Hapana. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mmenielewa Waislamu? Sasa haya mambo ya kujisikia sikia, yani kunatanata, yani kujipiga kiki, kujipanua panua, hajaanza leo. Wanasema kujifahamu, yani sio kujipanua nini. Anasema mwisho, anasema Allah akasema, wa ya qaumi, Nuh anasema enyi watu wangu, man, ni nani kati yenu, yansuruni, atakayeninusuru, yansuruni, atakayeniokoa, yansuruni, atakayenisaidia, min Allah, kutokana na adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, in taratuhum, ikiwa nitawafukuza hawa watu hawa wa chini ambao mnasema hawana akili, ambao mnasema ni aradhil, watu wa chini. Afala tadhakkarun, hivi hamna mazingatio? Nuh akawaambia, wala aqulu lakum, wala mimi siwaambieni, sidai, indi khazainullah, kwamba mimi ni mtume wa Mungu na hazina za Allah. Wala aqulu lakum wala a'lamu alghaiba, wala mimi sijui ghaibu. Wala aqulu inni malakun, wala mimi siwezi kudai kwamba mimi Nuhu ni malaika. Wala aqulu lakum indi khazainullah, wala siwezi kusema kwamba hazina za Allah zipo kwangu, hilo siwezi kusema, siwezi kusema. Wala a'lamu alghaiba, wala mimi sijui ghaib. Nakumbuka katika Barazanji wakati tunasoma kwa Sheikh Khalfan Ghazali pale kwa Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahumullah, mashekhe hao mashekhe wetu Allah warehemu, fanya kazi kubwa sana Kigoma. Wakati tunasoma tafsiri ya Barazanji ya Madarij Saud darasa la 6 kwa Sheikh Umar Himidi, mnakumbuka kwa wale mliosoma Barazanji, kuna sehemu mzee Barazanji Jaafar Barazanji anasema warawadatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Mnaikumbuka hiyo au mshaisahau? Mimi naikumbuka hiyo, nimesomeshwa nikiwa mdogo. Warawadatuhu aljibalu, mtume alibembelezwa na milima. Bi an takuna lahu dhahaban, milima ilimwambia ewe mtume wa Allah, sikiliza, wewe fanya kazi ya Mungu, kula, sisi tutamtii Mungu. Wewe kazi yako chukua jiwe Maka linakuwa dhahabu, kauze, unakula. Chukua jiwe almasi, chukua jiwe dhahabu. Wewe kazi yako fanya kazi ya Mungu, usipate tabu. Mtume akasema a faaba. Sasa baadhi ya wanachuoni wanasema milima iliyombembeleza mtume ni ipi? Ukienda pale Maka, simama nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipozaliwa, angalia kulia kwako mita 250 kuna mlima unaitwa Jabal Qu'aiqi'an, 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 na huku kuna mlima unaitwa Jabal Khandama.
Na hapa pana mlima Jabal Safa. Kuna milima mitatu. Uwani nyumbani kwao Mtume, mlango wa uwani, yani uwani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mlima unaitwa Jabal Khandama. Na hapa kushotoni kwa nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuna mlima unaitwa Jabal Safa, Jabal Abi Qubais. Jabal Abi Qubais. Sasa wanachuoni wanasema milima iliyombembeleza Mtume, na hiyo hiyo milima ndio ilimwambia, ikaambia Mtume, sisi tunataka sawa, hawa watu wa Maka hawataki kufuata Qur'an, hawaamini kama wewe ni mtume wa Mungu. Sisi tunataka ule mlima Qu'aiqan na Safa. Ikaambia sisi tuko tayari, tunaikusanya hii Maka, tunakuja tunaikusanya Maka alafu tunaisagasaga namna hii, basi wabakie wale tu wanaamini. Mtume akamwambia inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wahda, mimi ninatarajia kutoka katika kizazi cha hawa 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 vizazi vya hawa hawa wanaonipinga watatoka vizazi ambao watakaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Silimu watoto wakina Abu Jahl, wakina Ikrima, wakaja wakasilimu wakina Abu Sufyan mwanaye Muawiya pamoja na watoto wengine. Sasa hapa Nuh anawaambia anasema wala aqulu lakum indi khazainullah, siwaambieni kwamba mimi khazina za Allah ninazo. Unaona, wala a'lamu alghaiba, wala sijui aghaibu. Wala aqulu inni malak, wala mimi siwaambieni kama ni malaika. Wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum, wala sisemi kwa wale ambao yanadharauliwa, yani macho yenu mnawadharau. Yani mtu walikuwa wanawadharau wale waliomwamini Mtume Nuh, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mwanzoni, wale waliokuwa na silimu walikuwa wanadharauliwa sana. Ambia, lakini sasa Muhammad kama ni kweli sawa, mbona hawa waliosilimu wote maskini maskini, watu wasiojulikana julikana hawa kina Bilal, kina Salmani, hawa Abdullah ibn Mas'ud, hawa watu wa chini chini, vipi? Na walikuwa wanafanya kusudi wakati huo, wakati wanajua Mtume alikubaliwa na watu mashuhuri. Kwanza Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, tajiri na mwenye mji. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, tajiri, alafu ni mzee wa ubavu, akipigana ugomvi hauishi. Umar ibn al-Khattab akipigana ugomvi hauishi. Siku aliposilimu, alipotaka kwenda kusilimu, siku alipotaka kuhama kutoka Maka kwenda Madina, alikwenda pale kwenye Al-Kaaba akafanya tawafu. Baada ya kufanya tawafu akaambia, ya Quraish, ya Quraish, man arada an yabqa abnauhu yutma falyatba'uni khalfa alwad, anayetaka watoto wake wabakie yatima anifuate huko, mimi naondoka leo. Mwanaume akaondoka mchana kwa upe. Umar kwa mbabe, na Mwenyezi Mungu alimpa umbile la kwenda juu. Umar ibn Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi al-Makki radhiyallahu anhu. Ukienda pale Makka, simama pale karibu na mlango wa 82, tazama upande wako kulia. Hivi sasa kuna hoteli ya Daru Tauhid, alafu kuna Sheraton au Hilton. Kwa nyuma kuna mlima unaitwa Jabal Umar, kuna mlima unaitwa Umar. Pale ndiyo nyumbani kwao Umar, ni mtoto wa mjini. Ndio maana Abubakar, Umar, Uthman ana hela tena, tajiri tajiri kweli kweli. Haya, hao wote walikuwa ni watu wenye hela, wakina Zubair ibn al-Awwam, Talha ibn Ubaidillah, Abdurrahman ibn Auf. Hii yani hii ni matajiri, ukimwacha mkewe Mtume Khadija. Sasa wakasema mbona unaami waliosilimu ni hao maskini maskini tu, wanawasahau matajiri. Sawa. Sasa na Nuhu naye anaambiwa mbona hawa ni aradhiluna, maskini wetu, tena baadhi ya rai, hawana akili. Sasa anaambia wala aqulu lakum indi khazainullah, siwaambieni mimi kwamba mwingie katika dini ya Mungu kwamba khazainullah nitawapa hela ha? Wala a'lamu alghaiba, wala sijui mambo ya ghaib. Wala aqulu inni malak, wala siwezi kudai kwamba mimi ni malaika. Wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum, na wala siwezi nikasema kwa wale ambao tazdari a'yunukum, yani a'yunukum tazdarihim, yani nyinyi mnawadharau. Lan yu'tiyahumullahu khaira, kwamba Allah hatowapa khair. Hilo sisemi. Allahu a'lamu bima fi anfusikum, bima fi anfusihim, Allah anayajua yaliyomo katika nafsi zao. Inni idhan lamina dhalimin, ikiwa nitadai kwamba hazina za Mungu ni zangu, mimi najua ghaibu na mimi ni malaika na niwafukuze hawa, inni idhan lamina dhalimin, hakika mimi nitakuwa katika madhalim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa kisa cha Mtume Nuhu alayhi salam. Nuhu baada ya kuambia namna hii, baada ya kuzungumza nao, wakamwambia, qalu, wakamwambia ya Nuhu, wewe Nuhu, sikiliza hiyo, qad jadaltana, umesema sana na sisi, umebishana sana na sisi, fa aktharta jidalana, umebishana sana na sisi, sasa tunasema faatina, tuletee, faatina, tuteremshie, bima, hiyo adhabu ambayo taiduna, unayotuahidi, in kunta minas sadiqin, ikiwa ni katika wakweli. Jeuri sana. Wewe unasema Mungu atatuadhibu, alete hiyo adhabu. Wewe unadhani ukisema namna hiyo Mungu anawafanyaje? Kwa zama hizi zetu nadhani nini kitatokea? Itakuwa hatari. Qalu, wakamwambia ya Nuhu, wewe Nuhu, qad jadaltana, qala al-Qurtubi khasamtana fa aktharta khusumatana wa balaghta fiha. Nuhu, umetugombeza sana na umezidi kutugombeza. Sasa faatina bima taiduna, tuletee hiyo adhabu unayotuahidi. Faatina bima taiduna min aladhab, tuletee katika hizo adhabu unasema kwamba Mungu atatuadhibu. In kunta minas sadiqina, yani fi qaulika, ikiwa wewe ni mkweli. Nuhu anaambiwa namna hiyo na wale watu wake. Qala Nuhu akasema, innama yatikum bihi Llahu insha, hakika Allah akitaka kuadhibuni atakuadhibuni. Innama yatikum bihi Llahu insha. Qala al-Qurtubi in arada ihlakakum adhabakum, Allah akitaka kuadhibuni, kukuangamizeni, atakuadhibuni. Wama antum bimu'jizin, na nyinyi hamuwezi kumshinda Mungu. Wama antum bimu'jizin. Qala al-Qurtubi wama antum bifaitin, nyinyi hamtomkimbia Mungu. Bighalibina, hamtomshinda Mungu. Kwa mfano Mungu akitaka kuiondoa dunia anashindwa? Hashindwi. Hashindwi. Mwangalieni corona hivi sasa. Dunia iko wapi sasa hivi? Iko wapi? Tena ameanza kule kule kwa wababe ambao wataalamu wa kutengeneza nuclear, wataalamu wa kutengeneza sumu, wataalamu wa uchonganishi nchi za Afrika kugombana gombana, wataalamu wa magai, yani wataalamu wa kutengeneza, yani ni majasusi, yani ni mafundi wa kusomesha ujasusi, wataalamu wa kuwafundisha watu usalama wa taifa. Mungu kaanza nao wao wenyewe kule. Wamechomoa? Hawajachomoa. Sasa unadhani Mungu ametufanyia nini sisi hapa? Sisi hapa Tanzania tulipo kwanza ni maskini. Hohe hai, la haula wala quwwata illa billah. Hapa tulipo wananchi maskini, serikali maskini. Maskini jumlisha serikali yake maskini, unapata maskini nani? Unapata maskini, maskini square. Unapata maskini square. Tuko hoi. Kwa hivi tulivyo, ndugu zangu, tungeambiwa tukae ndani, Mampula unasemaje? Wewe Kariakoo ungehama hapa kaliki. Na mpaka leo Kariakoo kuna majumba yapo kiza hapa, hayana wapangaji. Kweli si kweli? Frame ziko tupu. Aliyoyadhibiti yote haya ni nani? Na atakayeweza kuachia kazi ziendelee ni nani? Fafirru ila Allah, sura 51 aya ya 50. Kimbilieni kwa Allah, turudi kwa Allah. Hapo Mungu ametubana kidogo tu, tena wewe ni corona. Alafu ndugu zangu, angalieni ugonjwa unaua sana Afrika ni nini? Malaria. Kwa nini ni corona? Kuliko ni corona? Yaani corona inatisha. Lakini swali ambalo tuliulize sisi wa Tanzania mpaka hapa tulipo, Hivi unaona wale waliokuwa pale nje wanaofanya biashara zao wanatafuta riziki zao. Hivi kuna mtu ana habari na corona pale? Kuna mtu ana habari? Wala. Angalia wale dada zangu, mama zangu ambao wamejiajiri pale, wanatengeneza chapati, wengine wanauza tende pale. Kuna mtu ana habari? Hakuna. Lakini neema yote ile ni ya nani? Allah. Sio sababu ya Tanzania, wala sio sababu ya chama chochote, wala yoyote atakayedai katika viongozi kwamba yeye ndio sababu ya corona kuizuia, huyo muongo. Hata Ibilisi anasema ukweli. Hii sababu yake ni nani? Allah. Tuangalie wenzetu wa Kenya, wana hali ngumu sana. Unajua wa Kenya ikifika tu baada ya salati tarawihi saa 4 chumbani, ukikuta barabarani kosa. Sasa wewe leo swali tarawihi hapa Kariakoo, alafu uangalie baada ya kufutari uone watu namna wanavyochangamka, utadhani kama wamefufuliwa leo makaburini. Wanakuta hivi, hey, hey, hey. Yani wako mishe mishe. Swali ni neema si neema? Naam, tunaikumbuka? Naam, hatuikumbuki, hatuikumbuki. Sasa Nuhu anawakumbusha watu wake, ambia sasa, anaambia, wakamwambia faatina bima taiduna. Qala Nuhu akamwambia innama yatikum bihi la bihi wadhamiru yaudu ila aqrabi almadhkur wa huwa aladhab, hakika atakaye kuleteni hiyo adhabu mnayoiomba ni Allah, inshaa, akitaka. Wama antum bimu'jizin, nyinyi hamumshindi Mungu. Wala yanfa'ukum nushi, Nuhu anawaambia wala yanfa'ukum nushi, wala mawaidha yangu, nasaha yangu haitokusaidieni. In aradtu an ansaha lakum, hata kama nikitaka kukunasihini. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, ikiwa Allah anataka kukuacheni mpotee, huwa rabbukum, yeye ndiye Mungu wenu, wa ilaihi turjaun, na kwake yeye mtarejea. Am yaquluna iftara, wanadai kwamba Muhammad ameizua hii Qur'an. Sasa Mtume alikuwa anapewa kisa hiki cha Mtume Nuh asije akaona, manake Mtume aliambiwa sahir, mchawi, shair, tunga mashairi, mtu wa kuimbaimba tu, majnun, chizi, kahin, kohani, abtar, hazai, wakati ana watoto 7. Yote hayo yote ilikuwa ni kumtukana tu, sawa? Yote ilikuwa anamtukana. Au yuallim, inma yuallimuhu bashar, huyu Muhammad kuna mtu anamfundisha ya maneno yote hayo, lakini ilikuwa ni kutaka kukataa ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema qalu, tumalizie hapa. Qalu, anasema ya Nuh, ewe Nuh, qad jadaltana, hakika umetupigiza kelele sana. Fa aktharta jidalana, na umezidisha kutupigia kelele sana, Mungu Mungu Mungu. Sasa sikiliza Nuh, fatina, tuletee bima, hiyo adhabu ambayo taiduna, unayotuahidi kwamba itakuja, in kunta minas sadiqin, kama ni mtume wa kweli. Qala Nuh akamwambia innama yatikum bihi llah, hakika hiyo adhabu atakuleteni Allah insha, akitaka. Wama antum bimu'jizin, nyinyi hamwezi kumshinda Allah. Ndugu zangu, unaweza ukakimbia nchi yako kama wewe ni mwanasiasa, nchi yako utakimbia, na unaweza ukapata hifadhi ya taifa popote pale, lakini Allah humkimbii. Kuna hifadhi ya taifa ya kumkimbia Allah? Asubutu. Wewe jaribu useme namkimbia Allah, alafu uone huko huko uliko, huko huko uliko. Kuna kisa ambacho kimeandikwa katika kitabu kimoja kinachoitwa Daqaiqul Akhbar fi Dhikri al-Jannati wan Nar. Daqaiqul Akhbar fi Dhikri al-Jannati wan Nar, pale nadhani pale Mtoro kipo, kinauza shilingi 800 sio 1000. Mtume Suleiman alayhi salam, Allahu a'lam usahihi wa hichi kisa, lakini tumekisoma zamani pale Ghazali kwa Sheikh Alfan na Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahumullah. Wanasema Malakul Maut, siku moja Mtume Suleiman alikuwa amekaa kwenye darsa kama hivi. Alipokaa kwenye darsa, Siku hiyo kuna mtu alitakiwa afe. Sasa malakul mauti anamtafuta, ameshamsogelea, amekaa naye karibu, anamsubiria timing tu, ikifika tu anachukua mzigo. Sasa yule bwana akaenda akakaa kwa Mtume Suleiman, lakini yule bwana hakujua kwamba ndio siku yake anakufa, hakujua, sababu hakuna mtu anayejua siku gani anakufa. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, ndivyo Qur'ani inavyosema. Mwanadamu hajui anafia wapi. Yule bwana amekaa pale kwa Mtume Nuh, kwa Mtume Suleiman alayhi salam, anasikiliza darasa. Sasa ghafla akaja
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.